South Africa ni moja kati ya taifa ambalo limekuwa na misukosuko mingi sana, na kama umebahatika kuisoma historia ya taifa hili, basi yawezekana leo utaungana na mimi kuhusiana na yote ambayo yanapatikana nchini South Africa. Lakini leo nataka nikuongezee jambo lingine ambalo linaihusisha South Africa. Nataka nikwambie kuhusiana na imani. Kuna imani nyingi sana ambazo ukienda South Africa utakutana nazo, na hivi ndivyo ambavyo watu wa South wanaamini mambo mbalimbali. Na kama tukisema tuzungumzie vituko na vimbwanga vya wachungaji ama manabii, ni vingi kweli kweli. Mambo mengi ya ajabu na ya kushangaza yanayofanywa kwenye madhehebu, makanisani, yawezekana ambayo huwa huyaamini, yanayokuacha mdomo wazi, asilimia kubwa yanatokea South Africa. Najua umeshakutana na visa mbalimbali vinavyohusisha manabii pamoja na wachungaji mbalimbali kutoka South Africa juu ya yale mambo ya ajabu ambayo wanayafanya kwenye makanisa yao. Kikubwa wamekuwa ni watu wa kufanya miujiza na kuleta sheria kadha wa kadha ambazo pia zimekuwa zikiwashangaza watu wengi. Lakini pia jambo lingine la kustaajabisha, wachungaji na manabii au watumishi mbalimbali wanaopatikana South Africa wamekuwa wakijipatia waumini wengi kweli kweli kutokana na miujiza mbalimbali ambayo wamekuwa wakiifanya kwenye ibada zao. Kuna kipindi ziliibuka stori zikimhusisha mchungaji kutoka South Africa aliyemfufua mtu ambaye alikuwa ameshafariki. Ni stori ambayo ilizungumzwa duniani kote, kila mtu alishangaa kwa tukio ambalo lilifanywa na mchungaji yule. Lakini pia walijitokeza wachungaji wengine ambao nao walifanya vitu vingi vya ajabu. Kuna wachungaji wengine tulisikia habari zao kwamba waliwalisha watu manyasi kutokana na imani zao. Lakini pia kuna mchungaji mwingine ambaye binafsi aliniacha hoi kweli kweli. Alichukua simu akasema anataka kuongea na Mungu. Huwezi amini, katikati ya ibada alimpigia simu Mungu na wakaongea, wakazungumza vitu vingi kweli kweli. Na hicho ni kitu ambacho pia kiliibua mshangao kwa watu wengi. Lakini hiyo pia ilikuwa ni nafasi nyingine ya mchungaji huyu kujinyakulia waumini wengi kila kona ya South Africa. Lakini leo nataka nikuongezee kituko cha mchungaji mwingine kutoka South Africa ambacho pia na chenyewe nina uhakika kitakuacha mdomo wazi.
Though it is so strange, but it's derived from the Word of God.
Kinamhusisha mchungaji mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Panuel Mnguni kutoka South Africa.
It's derived from the Word of God. As Jesus Christ said, you'll do what I have done, even greater things.
Ni mchungaji kijana kweli kweli na alianza kuvuma kuanzia mwaka
So we must not run away from
No need for you to push the Holy Spirit to take
2014 na kanisa lake ambalo linafahamika kwa jina la
Tswele pele e tsamayang ka mogau
over. It is the Holy
E10.
ga o tlhokagale gore o
Spirit that
Ni kanisa
kgone go
will work
ambalo
tsamaya
within you.
limeonyesha kuwa na miujiza
galelang ke moya o galelang a dira mo
It is the Holy
mingi ya
go wena.
Spirit that will work
kushangaza na kustaajabisha kupitia
Ke moya o galelang ya dirang.
within you.
kwa mchungaji huyu kwa yale yote ambayo amekuwa akiyafanya.
Do you see? Huh? Do you see?
Kiukweli mchungaji huyu amekuwa akiwaaminisha waumini wengi na ametumwa na Mungu kuwaaminisha watu na kuwalisha waumini wake chakula cha kiroho. Sasa chakula cha kiroho ni tofauti na neno, kama vile ambavyo wachungaji wengine wamekuwa wakitumia kwamba kupata neno zuri basi hicho ni chakula cha kiroho. Ila mchungaji huyu amekuwa wa tofauti kidogo. Kwenye chakula cha kiroho yeye amekuwa akiwalisha watu vitu vya ajabu na vya tofauti tofauti ambavyo kiukweli huwa haviliwi na binadamu. Kwanza, mchungaji huyu ameonekana akiwalisha watu wanyama wa ajabu ajabu. Amewalisha waumini wake panya, amewalisha waumini wake nyoka, akidai kwamba nyama hizo zina uwezo wa kubadilika na kuwa CHOCOLATE, na waumini wake kweli wanakula kutokana na imani walionayo na kuaminishwa na mchungaji wao. Wanaamini kweli panya waliomla ama nyoka waliomla amebadilika kuwa CHOCOLATE. Lakini si kuwalisha panya pekee pamoja na nyoka. Mchungaji huyu amekuwa akiwalisha waumini wake vitu vingi vya ajabu. Amekuwa akiwalisha minyoo, vyura, viroboto, mchwa pamoja na nywele. Wakati fulani aliwalisha waumini wake mawe kwa kuwaaminisha kwamba mawe hayo ameyageuza kuwa mkate, hivyo wale wala wasiwe na shaka yoyote ile. Lakini pia amekuwa akisema anatibu UKIMWI, lakini njia yake ya kutibu UKIMWI, kama ukila mbwa, basi hiyo ni nafasi nzuri ya wewe kupona ugonjwa wa UKIMWI. Niliposema kula umbwa, basi hichi ni chakula ambacho kinaweza kisiwe kigeni kwa ndugu zetu pale Iringa, na hii ni kutokana na historia tuliyoambiwa ya ndugu zetu pale Iringa kuhusiana na swala la kula umbwa. Kwao ni mseleleko.
Turudi kwa mchungaji huyu. Kuna wakati fulani mchungaji huyu anafanya jambo ambalo linawashangaza watu wengi, lakini kitu ambacho huwezi kuamini ni kitu ambacho kinaendelea kuwavuta waumini wengi, na amekuwa akijivunia pesa nyingi kweli kweli. Unaambiwa kwamba mchungaji huyu huwa anawanywesha waumini wake petroli kwa kuwaambia kwamba petroli hiyo amegeuza na kuwa soda, tena soda aina ya Fanta Pineapple. Huwezi kuamini. Kuna wakati anawaambia waumini wake wavue nguo kisha awaendeshe kama farasi. Kiukweli ni mchungaji mwenye mambo mengi ya ajabu, mwenye vituko vingi na mambo yasiyoelezeka kabisa. Ila kuna jambo moja watu wanajiuliza maswali, kwa nini mchungaji huyu amekuwa akijipatia waumini wengi? Kwa kile tu ambacho anawafanyia waumini wake ndicho ambacho kinazidi kuwavuta waumini wengi. Hapa nazidi kuamini kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba watu wanahitaji miujiza, hakuna kitu kingine ambacho wanahitaji. Kwa hiyo miujiza anayoifanya mchungaji huyu yawezekana ndo sababu kubwa inayovutia watu wengi kutaka kupona, kwa sababu binadamu tunapitia mambo mengi. Lakini pia kuna kipindi fulani mwaka 2015 historia inatuambia kwamba mchungaji huyu aliwahi sehemu fulani kwa sababu ya kuonyesha miujiza yake isiyoaminika kwenye jamii. Walimfukuza, hapo ndipo akaondoka akaenda kuanzisha kanisa lingine, napo kutokana na miujiza yake alijaza watu kweli kweli. Nikaona hapana, na leo na kila sababu ya kukuongezea. Kama ulishawahi kusikia vituko vya wachungaji na miujiza ya wachungaji mbalimbali duniani, basi mchungaji huyu kutoka South Africa Bana Penuel Mnguni, hii ni miujiza ya ajabu kweli kweli, na mwenyewe muingizi kati ya wachungaji waliofanya miujiza ya ajabu iliyowaacha midomo wazi. Lakini vipi wewe unayenitazama na kunisikiliza, unaamini ama huamini? Na una lipi la kusema linalomhusisha mchungaji huyu? Uwanjani wako, andika chochote kile unachohisi kinachomhusisha mchungaji huyu. Asante, tukutane kwenye video nyingine.